Yes, mambo ni aje bana? Hii ni Carrymastory TV kama unavyofahamu, pia ni moja kati ya channel ambayo pia inakusogezea exclusive interviews za mastaa wengi sana. E bana, leo nakutanisha na moja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Best Nasso. Of course jamaa atakuwa sio mgeni sana kwako. Huyu ni moja kati ya wasanii ambaye pia ni pendwa kabisa. Mimi ni Roger Mastori, nyuma ya kamera niko na mshikaji wangu Kevin Charles. Kuna madini na stori nyingi sana ambazo pia pengine labda huwa una miss upande huu wa kwenye online TVs. Bwana Best Nasso, by the way, leo tunaye Best Nasso kwa mara ya kwanza.
Niambie ndugu yangu. Ya, kwa mara ya kwanza.
Mzee, mimi mwenyewe nimefurahi sana kwa sababu moja kati ya wasanii ambao pia kwa upande wangu naweza nikasema hii ni mara yangu ya kwanza kuanza kufanya interview na wewe, na imekuwa ni surprise kidogo.
Nafurahi sana. Ya, kweli kweli kabisa.
Uwe mzee umegoma na sasa kukaa Dar es Salaam.
Ah, unajua mambo ni mengi. Sijagoma Dar es Salaam wanasema ndio jikoni. Si unajua? Kwa hiyo siwezi kugoma kukaa Dar, lakini kutokana tuna zile harakati za maisha, wakati mwingine inabidi kidogo uwe huonekani. Lakini kama hivi nipo, nimekuja, kwa hiyo sijagoma.
Kwenye chakatu chaka nasikia kuna zile moments sometimes pia zinatokeaga mambo ya Kiswahili kidogo, labda let's say unafanya show sehemu ukashangaa unapiga
Zile kupigwa maniaje hizo zipo. Unajua mi ni natembea hizo, natembea poli nyingi, naona ule uswahili upo kabisa. Cha kwanza, mfano, Msukuma hawezi kufanya show bila dawa. Yaani hiyo iko hivyo. Kabla ya show, kwa sababu mara nyingi show za Kisukuma hizi za uwanjani zinakuwa ni mchana. Kwa hiyo kabla ya show pale, afu ninachowapendea mimi wale watu hawaogopi, hawana woga, yani muda wote wanafanya. Halafu hata watu wao, kwa maana ya wale wateja wenyewe wanajua, yani wanajua. Kwanza wao wenyewe wanashangaa ifikia tu eti show ianze hawajaona hata makeke makeke ya dawa, watauliza mbona jamaa hawafanyi dawa. Kwa hiyo ni kawaida ile mivuto na nini, wanachoma mavitu pale uwanjani kabisa, yani pale na nini utakuta mamoshi yanafuka hivyo. Lakini tofauti na hivyo pia kuna zile issue za mvua, unaweza kukuta unafanya show sehemu hiyo alafu mvua inanyesha, mvua ile inapigwa, ile mvua inasimama ile, hainyeshi mpaka mnamaliza jambo lenu, mkimaliza tu mzee inadondoka. Lakini tofauti na hivyo pia nishai kwenda Kongo kufanya show, ikafikia hatua mvua ilinyesha hiyo siku. Sasa jamaa, kilichotokea ambacho niliona ni cha maajabu, kwa sababu tulikuwa tunafanya show uwanjani, kwenye uwanja wa mpira. Jamaa wakazuia ile mvua. Ikawa inafikia hatua mvua nje inanyesha, lakini ndani ukumbini kwenye uwanja pale hainyeshi. Na lengo la bwana, baadaye nimemuuliza kwa nini mlifanya hivi, akasema ni kwa sababu nje si watu wanajua wanaloa, kwa lazima waingie ndani. Sasa kule nje pale ukisimama manake unanyeshewa mvua. Alafu watu wanakuambia ndani hamna mvua, kwa hiyo inabidi watu walipe waingie ndani. Kwa hiyo niliona maajabu ya hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo kabisa na tunaviona, na kwa kiasi kikubwa mimi naishi navyo, navijua vizuri.
Ulishawahi kushiriki kwenye kuroga kidogo, labda show yako ipendeze zaidi?
Uchawi muhimu. Kuna muda tunaroga ili show iwe poa. Yaani hiyo ni kweli. Mi katika vitu ambavyo sipendi kudanganya, unajua? Kudanganya kwa kiasi kikubwa sio kuzuri, kwa sababu pia hata mafanikio hayapo kwenye njia za uongo. Kwa hiyo hizo issue tunafanya. Kuna muda fresh, kuna na kwa experience nilionayo sasa hivi naweza kutumia mganga au mtaalamu akanifanyia na nikaona kabisa huyu mieyusho. Naona kabisa huyu hajafanya kitu ninachotaka. Huyu kafanya hivi. Kwa hiyo hivyo vitu vipo.
Kwa hiyo uoga unaendaga kabisa kwamba kwa mganga bana, mganga bana, mimi show yangu naenda kufanya, niangalie kidogo show hii inalipa.
Mganga si daktari?
Si mambo ya Kiswahili sasa hayo?
Ndio, lakini daktari tunakwenda.
Huwa unaenda.
Tuko wengi tu tunakwenda, wasanii wengi wanakwenda. So, mimi sijui kwa sababu ni ndugu yangu, sitaki kuzungumzia mambo yake, lakini kwa waganga tunakwenda.
Na hiyo mitego naye anaendaga. Okay.
Iko hivyo. Hakuna msanii asiyoenda. Wasiseme ule uongo uongo tu na nini, lakini wanakwenda.
Okay. Sawa. Wanakupa heshima unaoipata mikoani, kwa maana kwamba tunaonaga labda kuna zile shows, kwa mfano sasa hivi kuna Wasafi Festival inafanyika, wana A-list ya wasanii wao ambao pia mara nyingi wanawatoa Dar es Salaam wa kuwapeleka mikoani. Kwa mfano juzi kati tumeona Wasafi Festival, lakini pia Best Nasso tujamuona pale CCM Kirumba, labda pengine hawaamini na kile ambacho unakifanya ama
Sina uhakika, sijui juu ya hilo, kwa sababu wanaoandaa wale ni watu. Kamati imekaa ikafikiria, wakaona nani anastahili nani hastahili, sio kitu kibaya. Mimi naamini kila kitu kinakwenda kwa zamu. Pengine zamu yangu bado, kuna kipindi itafikia nitapewa. Lakini pia Siwalaumu sana kwa sababu kuna nakumbuka ilikuwa ya mwaka juzi kama sikosei, ilikuwa inaenda Muleba, walinipigia simu tena, bahati nzuri alinipigia mkubwa mwenyewe Fela, kaniambia tuna show Wasafi Festival utakuwepo. Nilikuwa nimebanana sana, sikuweza kufika na nilimuomba nikamwambia, kwa hiyo ilikuwa tu sawa. Kwa hiyo pengine zamu yangu ilikuwa kipindi kile sikufanikiwa, lakini hata kipindi hiki kwa hao wengine walioenda bado naona wanastahili tu, kwa sababu watu wanawapenda. Yeah, kwa hiyo zamu ikifika nitakuwepo, kwa sababu hatuna shida, sisi ni familia, tunafanya tu.
Zinatokaga labda zile shows za mikoani kama hizo ambazo nakurudisha kidogo tamani kwenye chakatuchaka. Ukienda kwa mfano labda let's say pale Geita, una show alafu unasikia tena kwa mfano mtu kama Alikiba au Diamond Platnumz ana show na wewe una show same day same time, huwa unaogopa au ikoje?
Sijawahi kuogopa na sijawahi kuacha kufanya. Sijawahi kuogopa na sijawahi kuacha kufanya, na huwa nafanya. Na hiyo ishanikuta mara kadhaa. Sema kuna baadhi ya watu tu wanakuaga na hiyo kitu, wana hofu kwamba Nasso ukikutana naye mikoani bana usifanye show karibu na nini na nini huwezi kupata, lakini pia sio kweli, watu wanafanya na wanapata.
Msanii gani?
Nishakutana na Diamond, nishakutana na Belle 9, nishakutana na Abdukiba. Tena anisamee ndugu yangu, nakumbuka ilikuwa ni sehemu moja, ilikuwa ni Mafinga hiyo, nilikutana na Abdukiba, ile anapiga juu anapiga chini. Anisamee ndugu yangu kwa kweli, siku hiyo nafikiri hakupata mtu hata mmoja. Nafikiri ilikuwa ni sababu kubwa pia ya watu kuamini hicho kwa wanachoambia kwamba ukipiga show na Best Nasso karibu usipige, lakini ni wakati mwingine ni matokeo tu. Sababu mfano hiyo show nimefanya na Diamond, tumefanya Njombe, alikuwa anafanya wa juu, mimi nafanya wa chini. Tulipata yeye waliingia kwangu akaingia, afu kibaya zaidi kumbi tulizokuwa tunafanya zilikuwa zinatazamana yani. Wa kwake juu afu mlango unatazama kwangu. Wa kwangu chini afu mlango unatazama juu. Kwa wale jamaa wanakomoana kibiashara. Kwa wakamuita Diamond wakaniita na mimi wale wengine. Lakini show zilikuwa nzuri Njombe.
Ilikuwa wapi hiyo? Hiyo ya Diamond na Belle 9 au?
Hiyo ilikuwa ya mimi na Diamond. Hiyo ya mimi na Belle 9 ilikuwa ni Singida, sehemu moja hivi pale.
Hiyo, hebu tuambie hiyo ya Diamond ilikuwaje?
Hiyo ya Diamond ilikuwa ni kwamba yeye anapiga ukumbi wa juu, mimi napiga wa chini.
Mwaka gani hiyo?
Ilikuwa ni 2014. Yes, ilikuwa ni Njombe pale. Kwa hiyo yeye alikuwa na mawazo, nakumbuka kipindi hicho mimi ndio narudi kijijini. Lakini show ilikuwa poa kwa sababu yeye alipata, mimi nilipata. Kwa hiyo wakati mwingine ni matokeo tu. Kwa hiyo
Ila sasa hivi vipi ikitokea hiyo? Diamond anapiga show labda Geita pale na wewe una show.
napiga. Mimi sijawahi kumuogopa mtu kwenye kupiga show. Napiga na sina hata wasiwasi. Ni kwa sababu naamini burudani ni burudani na kila mtu ana watu wake. Watakaonipenda watakuja, watampenda wataenda. Yes, hivyo.
Okay. That's nice. Nimependa sana confidence yako ambayo uko nayo. Wengine tunaonaga wanakuwa waoga kidogo.
Yeah.
No, naomba ni share na mimi na wewe hii.
Sawa.
Najua utakuwa ukumbuki. Ilikuwa miaka mingi sana iliyopita. Ilikuwa ni Tarime pale.
Sawa.
Nilienda na msanii mmoja anaitwa Sainaj.
Sainaji, yeah.
Nikasikia pia na wewe una show pale. Dada akaanza kupata woga.
Ni kweli. Kweli kabisa wanakuwaga wana hofu hivyo, lakini mimi naona show ni matokeo tu. Kuna muda ikiwa nzuri inakuwa nzuri, kuna muda ikikataa imekataa.
Okay. Sawa. Plani zikoje kuhusiana na muziki wako? Kupush kwa maana kwamba kwenda international. Hapa Best Nasso bana kibongobongo sasa hivi ulisha take over. Swali la kwanza hilo. Swali la pili, wewe ni msanii ambaye umekuwepo kwenye game kwa muda mrefu sana. Katika A-list ya wasanii ambao wako sasa hivi wanafanya vizuri, Best Nasso hajawahi kuwafikiria. Ni vile ambavyo pia tayari walishajitengenezea majina makubwa, huwezi kufanya nao collab. Namzungumzia hapa Diamond Platnumz, namzungumzia Alikiba, na hapa na imani kwa 100% una access kabisa kubwa ya kuwapata watu hawa.
Ni kweli.
Hii ikoje? Labda tuanzie kwanza kwenye swala la kwanza, kupush muziki wako international.
Ki international nafikiri na hatua kadhaa hivi nimerudi nyuma na nataka kwanza ni simame tena vizuri hususan ndani ya nchi yangu, kwa sababu ili niwe na nguvu kubwa ya kwenda zaidi mbele, kwanza nitengeneze ambapo nilipo, kupata hao watu ambao watanipa hiyo nguvu ya kwenda huko, kwa sababu huko pia bila huku ni uongo. Na swala la kolabo juu ya ndugu zangu, mfano Mondi au Kiba, ni watu ambao nawafikiria ni watu wazuri kwa sababu wanafanya vizuri zaidi, natamani kufanya nao kazi, lakini pia sitamani tu tufanye, niende tu nataka kufanya kazi alafu sina kazi ambayo inaweza kufiti kufanya nao. Lazima nitafute wimbo ambao najua huu hapa ndugu yangu Mondi atakaa, huu hapa ndugu yangu Kiba atakaa, nikamwombe bwana kaka, nataka tufanye 1 2 3, basi asikilize, Hivyo tunafanya kwa sababu sasa hivi mziki ni biashara, haiwezi kataa kufanya, tutaweka tu mipango sawa, basi tutafanya. Kwa hiyo time tu nafikiri haijafika, na pia watu wasio na wasiwasi sana kwa sababu na hiyo mipango tutafanya. Hamna tatizo.
Una plani ya kufanya mapiano?
Nimeshafanya.
Umeshafanya?
Yes, na wimbo wa mapiano niko na ndugu yangu bwana Nay wa Mitego. Haujatoka lakini upo, watasikia tu tulichokifanya huko. Yeah.
Ikoje hii? Umerekodi wewe na Nay wa Mitego.
Yeah.
Shetta amekuja na kampeni yake mpya ya kuua muziki wa mapiano, anataka kurudisha muziki wa Bongo Flava. Zinawakata kuona mapiano yametake over, ndio maana leo akina Best Nasso pia na Nay wa Mitego wameamua kufanya pia mapiano.
Yani asiseme ana kampeni ya kuua mapiano, hawezi kuua mapiano. Ila tu kuna time itafika mapiano yenyewe inapotea tu. Ikoga hivyo. Na akisema aiue sasa ataiua vipi? Hawezi, kwa sababu kila chocho ni yenyewe tu. Anaiua vipi? Kwa promotion gani na ngoma gani ya kusema itabadilisha mfumo. Iko hivi. Mziki mzuri unapokuja, haijalishi kuna mziki gani. Kama ni wa design nyingine ila ni mzuri, unakwenda tu kwa nafasi yake. Ila haiwezi kutoa mziki fulani kwa sababu eti amekuja na ngoma kali ya design fulani au vipi. Ila kuna wakati tu watu wenyewe wanaona sasa huku wameshachoka kidogo. Kuna flavor nyingine, ngoja waisikilize kidogo, wanaenda nayo. Kwa hiyo mimi siamini katika mziki fulani, ila naamini mziki wote ni mzuri tu na kila mtu anastahili kufanya. Na deni langu kubwa ni kwamba tuna maproducer wenye vichwa vizito, vichwa vigumu, vichwa ambavyo sijui niseme vipi, lakini vichwa udongo.
Maproducer wa Tanzania.
Yes, tuna maproducer ambao wana vichwa udongo. Sina maana ya kumaanisha na watukana labda hawajui wanachokifanya au hawafanyi kitu kizuri. Wanafanya kitu kizuri, lakini swala la ubunifu limekuwa ni kazi kubwa sana. Tumeshindwa kupata saundi yetu mpaka leo. Yaani wakati mimi naamini, unajua mzungu ametengeneza program, kila kitu kipo. Kuna vitu vya asili viko mule vya jamii tofauti tofauti. Yaani ukitaka chupa kuna utaikuta mule amefanya. Tunashindwa wapi? Tunashindwaje kutafuta kitu cha kwetu? Kwa nini kila siku tunapiga kelele? Ni miaka mingi tunasema tupate saundi yetu, tupate saundi yetu, lakini hatupati. Kwa sababu gani inakuwa hivyo? Kwa nini tunachelewa? Kwa nini wanakuja watu wanatuletea mziki wao kila siku? Wajaribu kufikiria sana hiki kitu, wasiwe na vichwa vizito sana. Maproducer wengi bana madem. Yaani mtu akimaliza tu kufanya kazi hapa kuna kibebe aenda akapoe nacho. Kikija hataki kuumiza kichwa. Unajua siku hizi kwenye program pale kuna mfano mapiano. Kuna zile nini ambazo zimeshatengenezwa kabisa, kiki snare ziko pamoja, ni anachukua anavalisha tu, anachukua, goma limetoka. Hizo ma drums zinazopigwa zile zote zishasukwa, zimetengenezwa zile. Wanachukua tu wanavalisha. Mziki umetoka. Hatuwezi kufika hivyo. Waache kupoteza muda mwingi na watoto wa kike kwenye mahoteli. Wanachotakiwa kufanya, wapoteze muda mwingi kufikiria tunaipata vipi saundi ambayo itakuwa iko tofauti. Leo watu tulivyo wa ajabu. Kuna muda mimi na mziki wangu nikiimba mtu anasema, huu mziki wa Best Nasso, mbona anaimba mziki fulani tu ule wa kishamba labda na nini na nini. Huu wa kishamba ndio mpya. Yaani ule ambao wewe unaona kwamba okay nimegonga kitu lakini mbona hiki kitu kama nimegonga cha ovyo, usije kusikia hata wenzangu wanagonga hivi. Sasa mtu anakuwa na akili fupi, akishaona kitu kiko tofauti anaona wataenda kunishangaa kwa sababu hamna mtu amewahi kufanya hivi, ngoja nifute nitafute ambacho pengine kinaendana na vitu vya kisasa. Ndio maana unasikia ukienda tu studio mtu akwambia inabidi bro, inabidi nikugongee kisasa. Kwa nini unigongee kisasa? Gonga kwa uwezo wako tupate kitu kizuri, tusipate nikugongee kisasa. Hii kisasa hii kaileta nani?
Okay.
Tutengeneze ya kwetu iwe kisasa, kwa sababu ya kwetu nayo tukitengeneza ikasikika itakuwa kisasa. Lakini kisasa ni ndio ile kwamba okay, kuna goma fulani la Nigeria fulani liko hivi, ndio huko tunaamini huko ndio kuna usasa, ndio kuna vitu vizuri. Tusikubali hivyo.
Kitu gani cha special ambacho pia kinakufanya zaidi uendelee kukaa Mwanza?
Michongo yangu, yani kule kujiendeleza kwa issue nyingine, kwa maana ya kufanya vitu vingine kidogo nje ya mziki wangu. Yes, lakini pia hata huo huo mziki unafanya nikae Mwanza kwa sababu nina michongo mingi pia kule ya kupitia huo mziki kwa maana ya show. Yeah.
Okay. Asilimia mkubwa, kwa maana kwamba 100% maisha yako ni muziki, si ndio?
Yes.
Okay. Na ndio kinakufanya una survive maisha nini?
Yes. Ndio unafanya ni hata hivyo vitu vingine vinakuwepo. Kwa sababu mimi pia ni mfanyabiashara mdogo. Kwa hiyo hiyo sababu ya hiyo biashara pia ni mziki. Kwa hiyo kwa 100% mziki ndio kila kitu.
Kwa maana hiyo kwamba tunawaaminisha baadhi ya mashabiki lakini pia baadhi ya wasanii kwamba kwa asilimia kubwa Sio kwamba mziki uko Dar es Salaam tu, lakini pia mtu anaweza akawa Mwanza, akawa Arusha, akawa Singida, akawa sehemu yoyote ambayo pia anafanya mziki na maisha yake yakaendelea kupitia huo huo mziki, si ndio? Tunawa prove wrong kupitia wewe, si ndio?
Ni kweli, na niseme tu kitu kimoja, kwa bahati nzuri hata wao wanapata shida sana kukaa Dar. Yaani imekuwa tu haina namna, lakini wanapata shida kwa sababu wanazitamani sana show za mikoani na wanazipenda na wanazifanya. Kwa hiyo ile nenda rudi pia inawatesa, lakini muda mwingine hakuna namna, inabidi tu iwe hivyo.
Okay.
Lakini wote wanatamani asilimia karibia niseme 90 ya wale 100.
Okay. Sawa, wewe ni msanii ambaye pia umekaa Mwanza sana kwa asilimia kubwa na unafanya mziki wako, lakini pia unapenya mpaka Dar es Salaam, lakini pia unapenya mpaka nje ya nchi na story behind ambayo niko nayo ni wewe kusikia ulishafanyaga shows kwenye nchi tofauti tofauti, Makongo, mawapi huko.
Yes, nami ni miongoni mwa wasanii wa kwanza kutoka nje kwa hawa wa hiki kipindi cha wakati wetu hiki, ni kama msanii wa tatu hivi pengine, au naweza nikawa wa kwanza kwa season yangu kabisa. Ya, kwa sababu kwa season yangu mimi kwa kipindi hicho wakati watu wanaanza kutoka, sidhani kama kuna mwingine aliwahi kuwa ametoka. Walio wengi walikuwa wakitoka labda Mombasa, ilikuwa Mombasa kidogo kwa kipindi kile, lakini tofauti na Mombasa ilikuwa hakuna. Lakini mimi nimeenda sehemu nyingi kidogo.
Okay.
Yeah.
Mziki wako unapenyaje kule? Maana najua kuna wasanii wengine tu Dar es Salaam ambapo wanasema kitovu cha mziki ulipo, wanashindwa kupenya ambapo wewe unapenya na unafika.
Yeah, unajua kitu kizuri huwa hakijifichi. Mi nadhani kuna kitu kiko ndani, kwa maana ya labda ya wanapenda melody au wanapenda aina ya kile ninachokifanya, labda kiko tofauti au ni nini, sijui. Lakini ninachoamini melody nzuri, kitu kizuri kinafanya mziki uende mbali na uishi pia. Kwa sababu kuna wakati mi naona hata nyimbo za kigeni, ikiwa imetoka nyimbo kali na melody nzuri, utakuta mwisho wa siku kwenye nchi yetu ipo na inafanya vizuri, hata kama haikuwahi kufanyiwa promotion huku. Unakuta tu imeamka. Kwa hiyo vivyo hivyo anachukulia kama mziki wangu au mziki wa mtu mwingine yoyote ambaye pengine anafanya vizuri nje ya Tanzania.
Okay. Nina A-list ya wasanii ambao pia inasemekana ama inasemwa kwamba ni wasanii ambao wanaongoza sana kufanya shows mikoani. Yaani kwa maana kuna ile story ambayo pia mara nyingi watu wanasemaga bana Best Nasso bwana mzee wa chakatuchaka, unajua eh?
Ya, hiyo ni kweli.
Yeah. Best Nasso ni moja kati ya wasanii ambao pia wanaongoza kufanya shows za chakatuchaka. Nay wa Mitego anasemwa sana. Nuhu Mziwanda anasemwa sana. Ukikutana na washikaji labda kule mikoani na huwa mnakaa mnapiga story kwamba ni vile ambavyo pia wewe ndio umewa invite au ni wao tu wamesema na wewe acha niende zangu mkoani nijiibe hata miezi miwili mitatu nisionekane, ama ikoje?
Kwa kiasi kikubwa mimi naweza nikasema ni kule tu kujitambua sasa, kuona watu wangu wanataka nini, nifanye nini. Kuna muda unaweza wasanii wengine kuna muda unaweza kukuta anatamani akae pia mjini muda wote, lakini sasa anapata michongo mingi ya mikoa. Kwa hiyo inabidi tu atoke, inabidi aje, mwisho wa siku anajua kumbe michongo iko, kumbe inawezekana, basi watu wanafanya. Kwa hiyo nikisema ni mimi kwa kiasi kikubwa sina uhakika, lakini kwa kiasi tena kikubwa naweza nikawa mshawishi wa watu wengi au msanii ambaye nimefanya show nyingi za chakatuchaka, nikafanya watu wengi wakazitamani au wakazijaribu. Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.